Niliona Mheshimiwa Sugu amemwish Sasha happy birthday na watu pia waliposti posti, na pia wewe lately umekuwa ukimsupport sana, tofauti na zamani mlikuwa kama maneno mengi.
Mm. Mm. Mm.
Imekaeje kwa upande wa ku co-parent, kulea mtoto?
Inakuwa tu in and off. Sometimes yes, sometimes no. Kwa hiyo hatujakaa kwenye mstari mzuri wa kusema tunakuwa wazazi wile wazuri kwa pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unajua binti amekua.
Mm.
Kwa hiyo ana uwezo wa kuongea na baba yake, kumwambia baba nahitaji nini, baba ana uwezo wa kumwambia mtoto nakuja lini, nakuja saa ngapi, kufanya hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sometimes tunaongea, sometimes hatuongei, lakini bado hatujakaa sawa sana.
Mm.
Ila sio mbaya kama zamani.
Mm.
At least.
At least imekaa sawa. Na hata yule mama mwingine wa mama wa kambo pia imekaa sawa.
Yeah, kidogo. Mm. No. No.
Kwa nini no jamani? Why ampatani wakati kila mtu ame move on?
Well, hatujawahi kuonana, hatujawahi kugombana.
Mm. Mm. Lakini ulikuwa unamrushia maneno mtandaoni.
Lakini yeah, kwa sababu mi najulikana, kwa hiyo rahisi watu kuona kwamba naongea.
Mm.
Lakini unajua mtu asiojulikana anaweza akawa anaongea maneno mengi chini kwa chini na asijulikane.
Mm. Mm. Eh.
Na sio maneno tu, hata matendo mabaya pia.
Mm.
Lakini kwa sababu mimi ni mtu maarufu, nikifanya tu kitu kidogo watu watajua Faiza kasema, lakini yeye sio rahisi kujua kwamba fulani kasema ukafanya.
Mm.
Kwa hiyo mi na yeye hapana.
Hujaongea bana siku nyingi, mi nauliza maswali yote.
Mm.
What is the problem kati yako na yule mwanamke?
Na yule mwanamke.
Ni kwamba unashindwa ku move on au ni kwamba unaona sio mwanamke sahihi kwa aliyekuwa ex wako?
Kuwa mwanamke sahihi au kutokuwa mwanamke sahihi, hiyo sio shida yangu.
Mm.
Sina any right ya kumchagulia Baba Sasha mwanamke sahihi au mwanamke ambaye sio sahihi.
Mm.
Ila najua akiwa sahihi ni vizuri kwa sababu atajenga familia nzuri.
Mm.
Yeah, kwa hiyo siwezi kuzungumzia kwa kweli. Kuhusu kumove on, nime move on lakini mambo ya ukewenza, sio ukewenza in such kwa sababu kila mtu amekuwa na Baba Sasha kwa wakati wake, lakini mtu ambaye yuko na mtu ambaye ulikuwa unampenda sana,
Mm. Mm.
maybe some days tutaweza kuwa tuna ukaribu, I don't know, lakini for now bado.
Mm. Ulimpenda kupita kiasi.
Of course nilimpenda na sijai kumchukia. I try so many time kujaribu kumchukia, kumhate, kumuona mbaya, kumuona mfupi, kumuona hafai, lakini I just can't.
Mm.
Yani I think love is too strong.
Wanasema love always na win.
Yeah, it's yani kabisa. I try my best ile kumuona huyu naye.
Mm.
Yani ile kwamba lakini it's not working. Yeah.
Na uliwahi kumwambia labda it's not working, I've been trying to hate you nini?
No, sijawahi kumwambia na sitakaa kuja kumwambia kwa sababu naheshimu sana kwa kweli. Yani sitakuwa tayari kwa namna yoyote kuvunja mahusiano ambao wameyajenga.
Mm. Mm.
Lakini kumjulisha mtu unampenda humchukii sio dhambi.
Mm. Yeah, it's not a bad thing.
Yeah, it's not a bad thing. Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo ulimwambia kama nakupenda?
Na he knows.
Ah.
Yeah, he knows. Of course he knows.
That's nice. Yeah, that's really nice.
Yes.
Mimi nakupenda kwa sababu wewe you are so me, like you are a free soul.
Yeah.
Unasema ambacho unaona ni sahihi kusema.
Yeah, yani siwezi kuja kumchukia. Kwanza I think the more siku zinavyozidi kwenda nakuwa mkubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo najifunza, sitaki kuweka kitu chochote. I have no reason ku keep anything, kusema kwamba nifanye hivi mtu atanionaje.
Moyoni.
No, I think kwanza the love is growing even more strong kwa sababu nampenda mwanangu mpaka yani namwangalia hivi, sio kumwangalia mwanangu kama maua, unamwangalia like yeah, and then when I look at her I see her daddy.
Mm. And she's very beautiful.
So siwezi kusema kwamba I hate her daddy.
Mm. Mm.
The more I loved her, the more I loved him.
Mm.
Haijalishi ana nani, yuko na nani na kuna nini.
Mm.
Hizo ni another business. Lakini kwenye macho yangu naona mapenzi.
Mm.
Yeah.
Lovey dovey.